Ili kuyapata yale makubwa ya kiburudani yanayotokea wakati wote, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Bao moja ambao ndio bao la ushindi na kupata alama tatu muhimu siku ya leo.
Ndio. Na unaonaje labda katika maelezo sawa magoli moja moja tu tunaona kama sio sawa?
Lazima utazungumza kwamba kuna kitu ambacho nilikuwa nikikiongelea sana kwamba kwa kiasi kikubwa tumekuwa tukishuhudia Yanga ambayo imekuwa ikipata ushindi mwembamba, ushindi ambao pengine umekuwa ukizungumzwa sana ni tofauti na aina ya kikosi ambacho wapo nacho kwa kiasi kikubwa, lakini hii haiwezi ikatuondolea kuiamini Yanga kwamba ina uwezo wa kuja kupata matokeo mazuri, kwa sababu bado timu inaendelea kujijenga na bado timu imekuwa ikipata matokeo mazuri tu, pamoja na kwamba si mabao mengi, lakini ushindi ni ushindi tu na alama tatu ni za muhimu, kwa sababu leo Yanga amefikisha alama 31 akiwa kileleni kule, na Azam ndio anawafuata akiwa na alama 25, pamoja na kwamba hizi ni alama ambazo wenyewe bado watakuwa na mchezo mmoja mbele. Kwa hiyo kazi bado anayo kocha Cedric Kaze kuhakikisha kwamba timu inacheza lakini inashinda kwa ushindi wa mabao mengi, kwa sababu ukitazama Yanga katika eneo la ulinzi inacheza vizuri, eneo la kiungo, lakini ukifika kwenye eneo la ushambuliaji bado.
Hizo nafasi ambazo zinatengenezwa kwa mchezo wa leo tumeona nafasi hatari. Bado kuna changamoto ya kuweka mpira wavuni. Hiyo sanaa inaonekana kuendelea kuwa changamoto kwenye kikosi cha Young African. Ukiacha goli ambalo Deus Kaseke amefunga, kuna nafasi nyingine mbalimbali zilipatikana na clear chances ambazo alizipata Ditram mbili. Kuna mpira mmoja umetoka upande wa kulia, umeanguka katika pochi ya golikipa ile sita, lakini ameruka bila mafanikio kwa maana ameshindwa kuupata huo mpira. Pia kuna mpira mwingine ambao ulikuwa piga ni kupiga katika lango la wapinzani kwa maana JKT Tanzania, ukawa katika miguu ya Ditram Nchimbi. Yeye angeweza kupress sehemu sahihi na kufunga, lakini alichokifanya akampasia golikipa. Tena sio kumpasia, ni kumpa golikipa, akawa ameikamata. Haya ni matukio ambayo moja kwa moja yalikuwa yanaandika mabao kwa upande wa Young African, na mpaka hatua hii kwa maana ya mapumziko wangekuwa na idadi kubwa sana mabao, huenda ingekuwa matatu mpaka manne kama wangezitumia hizo nafasi za wazi vizuri. Of course nafasi zimetengenezwa, lakini nafasi za wazi tunazungumzia nafasi ambazo unamlaumu mshambuliaji ambaye amekosa nafasi moja kwa moja kwamba hii wewe ndio umetuangusha hapa. Zimetokea. Ditram Nchimbi anaonekana kufanya vizuri akiwa nje ya boksi, ana press kwa maana ya kukaba tangu ambapo JKT Tanzania wanaanza kutengeneza shambulizi lao kwenda mbele, anaonekana kushuka pia mpaka eneo la katikati, lakini akiwa ndani ya boksi na mpira maamuzi yake mara nyingi hayawi sahihi, na maamuzi kutokuwa sahihi zaidi ni kwenye kuchukua mpira na kuweka wavuni. Ndo tunarudi sasa kuamini kwamba ufungaji ni sanaa, na wachezaji wa Young African asilimia kubwa ambao wanacheza kwenye safu ya ushambuliaji sio wamaliziaji wazuri. Hata ukiangalia kwenye takwimu za michezo kadhaa waliocheza kwenye msimu huu na hata msimu uliopita pia, wengine hawakuwepo kwenye hii timu, unaona namba zao hazikuwa rafiki. Mchezaji pekee ambaye namba zake zilikuwa rafiki, lakini si kwa msimu uliopita, kwa sababu taifa ambalo alikuwa anachezea msimu uliopita kulikuwa na changamoto. Hapa namzungumzia Michael Sarpong ambaye msimu mwaka 2018-19 alifunga mabao 16, lakini msimu uliomalizika kulikuwa kuna changamoto katika taifa lao. Of course ni changamoto ya maeneo yote ya corona, kwa hiyo namba zake hatuzipimi hapo. Lakini amekuja kwenye kikosi cha Young African, anatengenezewa nafasi anazotengenezewa mpaka sasa hivi ameandika mabao matatu tu. Mabao hayo na idadi ya mechi alizocheza of course bado haitoshi, haja prove. Lakini kwa hawa wachezaji wengine, Tuisila Kisinda anaonekana kuwa na athari sana akishika mpira, lakini finishing, kuweka mpira wavuni kwake imekuwa changamoto. Anaweza akamaliza kila kitu, lakini kumalizia kuweka mpira wavuni ni changamoto. Na msimu uliopita akiwa AS Vita alkadhalika alifunga magoli mawili tu katika msimu mzima. Kwa hiyo unaona hata huyu Yacouba Songne ambaye ametoka Asante Kotoko, na wenyewe Ghana kulikuwa kuna changamoto ya virusi vya corona, lakini sio mfungaji mara kwa mara. Kwa hiyo safu yao yote ya umaliziaji kwenye kikosi cha Young African unaona kuna changamoto ya mfungaji ambaye amesha prove kutoka eneo fulani kuja hapa, ukiacha Michael Sarpong peke yake ambaye naye aliprove sehemu nyingine, hapa ameshindwa. Kwa hiyo mwalimu ana changamoto kubwa sana ya kuipanga vizuri safu yake, lakini maeneo mengine kwa maana ya safu ya ulinzi inacheza vizuri no doubt kwenye safu yao ya ulinzi. Eneo la kiungo Alivyokuja mwalimu Cedric Kaze, sasa hivi unaona kidogo ubunifu umekuwa mkubwa, namba ya viungo imeongezeka na wanaonekana kucheza kwa nidhamu, tofauti na mwalimu aliyetoka kwa maana Zlatko Krmpotić. Eneo la midfield lilikuwa licheze vizuri sana, na hata kwenye magoli machache aliyokuwa anafunga mara nyingi alikuwa ni magoli ya set pieces au ni magoli ya zile build up ndefu za kupiga mipira mirefu, kuwatafuta washambuliaji walipo ili waweze kuandika hayo mabao. Lakini kwa maana ya ubunifu katika eneo la katikati ya uwanja ilikuwa changamoto kwa Young African, tofauti na sasa hivi. Sasa hivi ukiangalia mchezo huu ambao wamepata hilo goli la kuongoza, mpira umetokea eneo la katikati. Nafasi imepigwa pass kutoka kwa Yacouba Songne kwenda kwa Deus Kaseke akaandika bao. Kitendo hiki, of course, kuna timu chache sana ambazo zinatengeneza nafasi kupitia eneo la katikati, na hapo utaizungumzia sana Simba Sports. Wanafunga kila eneo, lakini sehemu kubwa ambayo wanatengenezea mashambulizi katikati, kwa sababu wana viungo wengi ambao wana ubunifu, wana uwezo wa kutengeneza nafasi, tofauti na Yanga. Yanga ya Krmpotić ilikuwa katikati changamoto kabisa. Of course lazima wachezaji wawepo, lakini ubunifu na utengenezaji wa nafasi haukuwepo. Mwalimu Kaze amekuja, tunaona sasa hivi walau nafasi zinaanza kutengenezwa kupitia katikati. Hata mchezo wa Azam FC pia Yacouba Songne amedrive kutokea katikati, alienda upande wa kushoto kidogo akapiga cross ambayo ilienda kati na kuzaa mabao. Kwa hiyo kwa upande wangu naona Yanga wanaendelea kustruggle na sehemu yao ya umaliziaji.